Hapa ni Mkwakwani katika dimba hili la Mkwakwani Tanga, ambapo inakwenda kuchezwa mechi ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup FA kati ya Yanga na Azam FC. Nani ambaye atatoa taji hili? Je, ni wananchi ambao watatoa taji mara ya pili mfululizo ama Azam watachukua taji hili kwa mara nyingine, ikiwa ni mara ya pili na wao kutafuta taji hili baada ya kuweza kulichukua hapo siku za nyuma? Ni swala la kuweza kusubiri kuona nini ambacho kitatokea, na sisi tupo hapa moja kwa moja kujuza yale yote ambayo yanajiri kutokea katika dimba la Mkwakwani hapa ndani ya jiji la Tanga. Hali ya hewa imekaa kwa uzuri kabisa, jua limewaka, joto kali hapa ndani ya jiji hili, lakini mambo yanakwenda vizuri na mashabiki wanajitokeza kwa wingi zaidi. Jezi za kijani, njano na nyeusi ndizo ambazo zimetawala, kwa maana wananchi wana uwezo wa kuweza kuteka uwanja zaidi, kwa sababu wanakusanya idadi ya mashabiki wengi kuliko Azam FC. Hilo ni jambo ambalo linakuwa ni la kawaida. Wacha tusubiri kuona nini ambacho kitaweza kutokea. Mimi Top Score Red Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles sambamba na Jovin Machere ambaye yuko sambamba kwa uzuri kabisa nyuma ya kamera. Hapa ni Mkwakwani Tanga.
Mimi anaita Mario.
Kutoka wapi?
Tawi la Magopande.
Sawa, tunakwenda kuitazama fainali hapo baadaye. Vipi, unaona wananchi kuna nafasi ya kuweza kutetea taji?
Nafasi kubwa sana. Kwa mwenye kama unavyojua Yanga. Yanga haikosei. Kila nafasi ikipata lazima ifunge. Na tumetoka kucheza finali karibia tatu sasa hivi. Kwa hiyo hii hatusumbui sisi.
Na wakosa Aziz Ki pamoja na Fiston Mayele, na Mayele mchezaji ambaye amekuwa akiamua mechi ngumu, na kutana na Azam ambayo ni timu ngumu na anataka taji msimu huu. Unadhani kukosekana kwa Mayele hauoni kama italeta shida kwa upande wenu?
Yaani kwenye kichwa changu mimi namfikiria sana Nabi. Nabi hata kama amweke nje nani, akimpanga mtu lazima upate matokeo. Na hii ni finali. Kwa hiyo Nabi anajua kucheza finali. Uliangalia kule na USM Alger. Kawachezesha watu ambao watu hawawezi kupata kumwamini kama huyu nani atacheza, nani atacheza, lakini ndio hivyo tukapata matokeo, ila tu ndo kanuni imetutoa.
Tunakwenda kwenye dirisha la usajili, unadhani Yanga wafanye maboresho katika maeneo gani?
Yanga sana sana nafasi ya beki. Beki namba 2. Pale ongeze tu beki namba 2 na kiungo mkabaji basi.
Striker.
Masteka pale labda kumsaidia Fiston Kalala Mayele tu basi.
Shukrani.
Haina shida.